Jina langu naitwa Joseph Timtu Mrimi, mwenyekiti wa kiserikali kijiji cha Gwitiryo. Nipende kuongelea swala la uwepo wa shule hii ya Debbie tangia hapo ilipoanzishwa. Ndugu mwandishi wa habari, kweli ni kwamba shule hii ya Debbie tangu ilipoanzishwa mahala hapa kwenye kijiji cha Gwitiryo, kata hii ya Gwitiryo, wilaya ya Tarime, kwa kweli imechangia kuwepo na mwamko wa elimu kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka hapo awali huduma hii ya shule hizi za English medium ambazo zinapatikana nchi jirani ya Kenya na kule sasa ni nchi nyingine sio Tanzania, lakini sasa wazazi wengi walipata watoto wao huko kwa ajili ya kupata elimu hii kwa ajili ya uga. Lakini sasa uwepo wa shule hii ya Debbie hapa kijiji cha Gwitiryo imepelekea sasa wazazi wengi wameelewa. Sasa watoto wanaletwa wote shuleni, wanaleta hapa Debbie kwa ajili ya kupata huduma hii. Na kwa kweli sasa wazazi wengi wameelimika, hata watoto wa kike sasa ni kwa wingi sana wako shuleni hapa. Sasa hii inapelekea kwamba mzazi aliyeelimika akaita mwanafunzi akamlipia gharama zake hapa ambazo hii ni shule za private zinalipiwa, huyu mtu ina maana amebadilika kifikra kiasi kwamba zile habari mtoto wake labda akaolewa nyumba ntubu, mtoto akakeketwa, hizo tena hazipo. Kwa hiyo tunashukuru sana sana uwepo wa shule hii.
Kwa majina naitwa Joseph Zefania Matiko Itoge, ni mwenyeji wa kijiji cha Gwitiryo. Kwa kweli uwepo wa shule hii ya Debbie Pre and Primary School ni shule ambayo imekuja miaka 10 nyuma, lakini ni shule inasaidia jamii sana, sababu miaka ya nyuma shule binafsi zilikuwa ni chache sana na zilikuwa sehemu mbali ambapo hata ulikuwa unaweza huwezi kupeleka mwanafunzi. Kwa mzazi ambaye hana uwezo wa nauli alikuwa anashindwa kuweza kuchukua mwanafunzi kwa shule ya binafsi ambayo iko mbali. Lakini tangu shule hii ijengwe hapa kwenye kijiji chetu cha Gwitiryo imesaidia sana kielimu na imetupa mwamko kwa kweli. Wanafunzi wetu wanasoma na inatoa wanafunzi wazuri. Tangu ilipoanza, wanafunzi wanaotoka hapa tunafuatilia kihistoria, wanaenda wapi na wanafanya nini. Kweli wanatoka hapa na msingi mzuri. Shule inalea vipaji, inalea watoto vizuri na wanafanya mitihani, wanafika mbali.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Wambura Matiko tokea Kioruba. Mimi ni kweli mwana kijiji, yaani mimi ni mkulima. Lakini kwa kweli kwa mazingira haya ambayo nimekuwa, nimetamani kwamba mtoto akishapata elimu, akija shuleni, akipata elimu, akikuzwa, anakuwa mtoto mwenye hekima, kwa sababu akija shuleni anajifunza maneno mengi. Kwa sababu mtoto ukimwacha hata kama hiyo shule ya msingi ya serikali akienda, hawezi kukua hata kujua hata Kiingereza kenyewe. Ni shida kwake kwenda hata shuleni. Sasa mimi natamani kwamba bora nimlete mtoto wangu Debbie jifunze hata Kiingereza. Ili natamani kwamba mtoto huyu anaweza kusoma aende mbele, aweze kunisaidia mbele ya maisha yangu na mbele ya maisha yake. Na kweli nikaleta huyo mtoto, mwalimu kwa kweli alinipokea, wakawa wananielimisha. Nikifika kwenye karo na kilemeo, ananiambia kwamba mama, pigana. Mungu anakuongezea. Na kwa sababu mimi ni mjane, niko mmoja tu, na kweli ni watoto wangu wamepitia humu, watoto wawili, huyu ni watatu anahitimu humu, na bado wadogo ninao wawili, na kwa kweli nategemea kilimo tu. Na kwa kweli hii shule imeisha wawezesha watoto wangu, imeisha kuwa kwenye akili, kwenye ulezi mzuri, wameenda shule aina mbalimbali, na kweli mimi hilo linanipendeza kwa.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na Secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.